Polisi mkoani Mbeya huko katika kijiji cha Shitete, Iwindi, tarafa ya Usongwe, wilaya mkoa Mbeya, tulimkamata Safari Admin Luole, huyu mkazi wa Horongo aliyekuwa anatafuta kosa la kumuua Tumaini Anton, tukio lililotokea tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu. Ni kwamba tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 1 asubuhi katika kijiji cha Inolo kata ya Iwindi tarafa ya Usongwe wilaya na mkoa wa Mbeya, Tumaini Anton huyu mkazi wa Inolo alikutwa ndani ya nyumba yake akiwa amefariki dunia baada ya kupigwa na kitu kizito kwenye paji la uso na mume wake Safari Admin Luole. Safari alimuua mke wake baadaye akapotea. Tulipofika jeshi la polisi tulipata taarifa na ushahidi kwamba amefanya tukio lile na akawa ametoroka. Tumeendelea kumsaka juzi tarehe 20 mwezi wa 3 tumemtia mbaroni mchana saa 7 na anakiri kuhusika kwenye tukio hili. Ndugu zanguni, matukio kama haya ya kujichukulia kumuua mwenzako na kukimbia, sisi tunasema tunataka kabisa yakome katika jiji letu la Mbeya na katika mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake. Kila atakayefanya tukio la kumuondoa mwenzake roho duniani lazima atapatikana na atafikishwa mahakamani. Ni wasii kwa mtu yote mwenye tatizo atoe taarifa. Tumeongeza mapolisi mpaka kwenye kata zote hizi. Una shida yako nenda kwa mtendaji wa kata, diwani yupo, polisi kata wapo, hakuna mahali ambako shida isolviki. Lakini tuna madawati ya jinsia kwenye vituo vyote vya polisi katika mkoa wetu wa Mbeya. Peleka kero yako uweze kupata suluhu. Kujichukulia sheria na kumuua mwenzi wako, mpendwa wako au tajiri wako kwa madai unamdai fedha, hiyo haina afya. Nafikiri tuachane na hiyo tabia. 21 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 11 jioni, polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi Songwe tulifanikiwa kufanya msako na kumkamata Emmanuel Patson Mwesa, mkazi wa Mwaka Tunduma. Huyu alikuwa anatafuta kosa la mauaji ya mtu anaitwa Asumwisye Lufingo Mwambonike. Huyu ana miaka 37, aliyekuwa mkazi wa Isangawana. Tukio hili lilitokea tarehe 2 Januari mwaka huu. Yaani kwamba tarehe 2 Januari mwaka huu majira ya saa 10 jioni huko katika kijiji cha Isangawana kata ya Matwiga tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya, Asumwisye Lufingo Mwambonike ambaye ni marehemu kwa sasa, alikuwa na miaka 37 wakati huo. Alifariki baada ya kwenda kuwafuata vibarua wake mashambani. Alipowakuta tu wale vibarua wakanyanyua panga wakamcharanga charanga huyu tajiri wao kwa madai kwamba walikuwa wanamdai. Kisha wakapora na pikipiki yake wakaenda kusikojulikana. Lakini baada ya hapo pia walimzika. Sisi tulipofika tukapata taarifa kwamba walifanya tukio ni watu wawili. Tumefanikiwa kufanya msako mkali tukamkamata huyu mtuhumiwa. Tunazidi kuwaomba watu waache kuchukua sheria mikononi wa kuwaua wenzao. Utajikuta unaishia gerezani, unafungwa na unanyongwa. Na tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6 mchana, polisi mkoani Mbeya katika msako huko katika kijiji na kata ya Ubaruku tarafa ya Rujewa mkoani Mbeya katika wilaya ya Mbarali, tulimkamata mama mmoja anayejulikana kwa Lucy Anthony Mwalongo. Huyu ana miaka 20, mkazi wa Ubaruku. Tukamkuta huyu ni mwizi, ni mvunjaji huyu mama. Katika kuvunja kwake tulimkuta na vyombo vilivyotumika majumbani vya aina mbalimbali. Tulimkuta na nguo mbalimbali ambazo ameiba na zimetambuliwa na wenyewe. Tumemkuta na kadi za benki sio za kwake, za watu pia. Tumemkuta na TV aina ya Aboda nchi 19, lakini speaker 2, simu smartphone 2 aina ya Tecno, plug socket 1. Thamani ya mali zote ni 900,000, mali ya bwana Rafael Edward ambaye Rafael Edward alitambua hivi vitu kwamba ni vya kwake. Jamani, tunasema kina mama, najua ndio wanafanya kazi sana, lakini sasa waondoke kwenye hili kundi, wanakoingia sasa kwenye kundi lingine la wizi nalo halituwakilishi vizuri kwenye jamii. Kina mama fanyeni kazi nyingine, lakini swala la wizi tuachane nalo. Sasa huyu mama tutamfikisha mahakamani kwa kesi yake. Na vitu vyenyewe nafikiri kama mlivyoviona, TV aina ya boda nchi 19 ile pale. Nafikiri masimu yenyewe aliyokutwa nayo mama haya hapa. Kama mtu anavyozungumzia simu, smartphone, TV. Tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6 mchana, polisi mkoani Mbeya tulifanya msako kijiji na kata ya Ubaruku tarafa ya Rujewa na kumkamata Godfrey Maria Tabu miaka 18, huyu ni mkazi wa Ubaruku. Tukamkuta akiwa na pikipiki aina ya King Lion yenye chassis namba hizo LZP 900 KH 50 839 ikiwa imetolewa namba za usajili, huu akiwa hana nyaraka zozote zinazoonyesha kabisa kwamba huyu ni mwizi wa pikipiki hiyo. Na katika mahojiano anakiri kabisa hii pikipiki aliiba huyu Godfrey Maria Tabu. Tutamfikisha mahakamani kwa kosa la kupatikana na mali ya wizi.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.